Matukio ya kimichezo yanayotokea wakati wote,
Hii ni klabu ya watu, people.
bila kusahau highlights za magoli ya kiufundi, maoni mbalimbali ya mashabiki.
Pote vile, ile ni Simba bwana.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi.
Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kutizama video zetu zote. Asante.
Ni mnyamapori aliyezoea pori lake la kujipatia kitoweo chake cha kumfanya aendelee kuchanja mbuga na kutokea upande wa pili anaohitaji. Hii leo anaelekea tena katika pori hilo ya kuweza kujipatia riziki yake ya kile anachokihitaji, japo riziki hiyo ni ya kung'ang'aniana kwa pande zote mbili, ambapo mnyama huyo hana uhakika na hajui hasa nini kitakachoenda kutokea katika mawindo ya siku ya hii leo. Ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, hii leo mnyamapori Simba Sports Club inashuka dimbani akiwa mwenyeji wa mtanange wake dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Benjamin Mkapa mnamo majira ya saa 1 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Simba anaingia dimbani akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuweza kupata pointi 3 na magoli 3 dhidi ya wanajeshi wa mpakani Biashara United kwa mchezo uliopita. Lakini kwa upande wa mgeni wake Dodoma Jiji, yeye anaingia dimbani akiwa na kumbukumbu ya kuweza kugawana pointi dhidi ya timu ya Ruvu Shooting, ambapo walitoshana nguvu kwa kupata goli 1-1. Lakini Dodoma Jiji alipoteza mchezo wake dhidi ya KMC kwa kupigwa goli 2-0, huku kipigo kingine alikipokea kutoka kwa Azam FC goli 2-0. Lakini hiyo hiyo Dodoma Jiji alipigwa goli 2-1 dhidi ya Kagera Sugar. Lakini kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Simba, kwa upande wa kocha msaidizi wa Dodoma Jiji Mohamed Muya ameeleza namna gani hasa wameweza kujipanga na maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo huo.
Tunawashukuru wenzetu waliotangulia kwa kazi yao nzuri walioifanya. Sisi tumeenda kuongezea kidogo. Mechi ya kwanza tuliongeza kidogo kikatusaidia. Tulipata sare pale ugenini ya 1-1, lakini tukapata muda wa kutrain tena ambao umetupa nafasi ya kuongeza vitu vingine kwenye timu ambavyo sisi tunafikiri ni maboresho mazuri kwa ajili ya mechi inayofuata. Vijana watakwenda kufanya vizuri, wengi wako salama, timamu wa afya. Wachache tutawakosa kama wachezaji watano, wako ambao wamepata injury, wako ambao wamesimamishwa kwa adhabu mbalimbali, lakini wengine wote wako vizuri na wamejiandaa kuikabili mechi.
Lakini pia Muya hakuishia hapo, akaelezea ni namna gani wanaifahamu Simba Sports Club na namna wanavyoichukulia.
Simba tunawafahamu, tunawaheshimu na tumekuwa tukiwafuatilia kila siku katika uchezaji wao. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuikabili timu ambayo tunafahamu tayari kwamba ina ubora gani, na sisi tunaangalia strength yetu iko wapi. Tumeboresha, nadhani tunakwenda kufanya kazi nzuri. Usio na wasiwasi na hilo goli lililofungwa dakika za mwishoni, huenda wasipate kabisa hilo goli.
Tukirejea kwa mwenyeji wa siku ya hii leo Simba Sports Club, kocha mkuu Pablo Franco atoa neno lake kuelekea katika mchezo huo, akisema kwamba maandalizi yote yamekamilika na wachezaji wake wana utimamu wa mwili, huku akisubiri muda uweze kuwadia wa mtanange huo.
For me as a coach, of course, it's affecting. The good thing is that now we are in a good shape, at least mentally, and people are confident. We are recovering also some players. Problem is that we don't have time for them to train and to be back to the normal fitness level, and there was no time so far to give them chance to play, so it's going to take longer. So these are the difficulties we are facing when you don't have this time for training. But on the other hand, competing is the best thing in football for players and for coaches. We will try to go to Mkapa again and to try to do our best and have some fun.
Lakini pia Pablo hakuishia hapo kuweza kuelezea wachezaji namna walivyojipanga katika mchezo wa leo, akaelezea pia namna ambavyo wanategemea kuwafurahisha mashabiki wao na kuwafanya mashabiki wao waweze kuwa na furaha kila wakati katika mchezo huo.
Not too much time for preparations, just one training and a half, would say. But we need to keep the positive energy, we need to keep the good playing style, we need to continue giving some joy to the fans.
Na ikumbukwe kwamba mpaka sasa Simba yuko nafasi ya pili akiwa na pointi zake 32, huku aliyeko mbele yake akizidi kuongeza nafasi ya mpishano wa pointi kwa matokeo aliyoyapata dhidi ya wachimba madini ya dhahabu wa Geita Gold Mine katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, ambapo alijipatia pointi 3 muhimu kwa kufunga goli moja la Fiston Mayele ndani ya dakika 90. Hivyo Yanga ina pointi 45 kileleni, huku Simba akiwa nafasi ya pili anamfukuzia Yanga ambaye yuko kileleni kwa pointi 11 ambazo ndizo mpishano wa aliyeko kileleni na aliyoko nafasi ya pili. Kwa upande wa Dodoma Jiji, yeye ana alama 18 katika msimamo wa ligi kuu akiwa amecheza michezo 16 na yuko nafasi ya 11. Ikumbukwe michezo ya hii leo ya ligi kuu inaenda kutamatisha mzunguko wa 17 wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, mchezo ujao atacheza dhidi ya Polisi Tanzania mnamo Machi 27, na kabla ya mchezo huo atakuwa na mchezo wa kimataifa, yani shirikisho barani Afrika, ambapo atacheza dhidi ya RS Berkane mnamo Machi 11 katika dimba la Benjamin Mkapa. Na ndani ya dakika 90 tutajua mbivu na mbichi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Je, Simba ataendeleza ubabe wake akiwa katika dimba la nyumbani, ama kwa upande wa Dodoma Jiji ataendelea kujinasua katika hali ya kutokushuka daraja?